Tumaini kwamba hujambo na karibu sana kwenye kipindi cha diplomasia, sehemu ambapo tunajadili masuala mbalimbali ya diplomasia, tukizungumza na watu waliofanya na kuishi diplomasia, mabalozi mbalimbali na viongozi mbalimbali ambao walihudumia nchi yetu kitaifa na kimataifa, lakini pia kukufafanulia masuala mbalimbali ya kidiplomasia ambayo kwa namna moja ama nyingine pengine ya kutatiza. Na hapa studioni leo tuna bahati ya kutembelewa na Balozi Amina Salum Ali, mwanadiplomasia mkongwe, mwanadiplomasia wa siku nyingi aliyeishi diplomasia kwa muda mrefu na alihudumia nchi yetu katika nafasi mbalimbali, ubunge, uwakilishi, uwaziri na hata pia aliwahi kuwa mwakilishi wa Umoja wa Afrika nchini Marekani, nafasi ambayo yeye alikuwa mwanamke wa kwanza kushikilia nafasi hiyo ama kuongoza katika nafasi hiyo. Tutazungumza mengi kuhusiana na mambo ambayo aliyafanya, lakini pia tukijikita hasa katika nguvu ya Umoja wa Afrika katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinakabili bara hili. Karibu sana na balozi, karibu sana. Tunayo furaha kubwa sana kuwa na wewe hapa.
Asante sana Goodluck. Wewe umejitahidi maana muda mrefu nilikuwa na haikuwezekana.
Habari?
Kwa hiyo nashukuru.
Nilikuwa nakutafuta. Shughuli zilikuwa nyingi, lakini asante sana kwa kukubali kuzungumza nasi hapa.
Nashukuru umenipata.
Habari za Zanzibar?
Safi kabisa.
Naona Zanzibar imepamba moto sasa hivi, mambo ya uchumi wa bluu.
Tuko kwenye uchumi wa bluu. Neema kubwa zinakuja.
Karibu sana.
Tunamuomba Mungu.
Umekuwa mwanadiplomasia muda mrefu na kwa kweli tukio lingine pia ambalo Watanzania wanalikumbuka na ambalo pia lilikufanya uzungumzwe zaidi ni pale ulipoingia katika nafasi tatu za juu kwenye kinyang'anyiro kile cha urais mwaka 2015, wewe na Dr. John Pombe Magufuli na Dr. Asha-Rose Migiro. Lakini hatuko kulizungumzia zaidi hilo, ila kubwa zaidi mazingira ambayo ulikuwepo katika diplomasia ukifanya kazi kubwa tu hizi ambazo ulizifanya ikiwemo hili la kuwa mwakilishi wa Umoja wa Afrika nchini Marekani. Lakini kabla ya kwenda huku kote, tuanzie tu ni kitu gani ambacho kilikuvutia wewe kuwa mwanadiplomasia?
Kiukweli ni kwamba hii fani ya diplomasia kwangu mimi nimeingizwa kule baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa nchi katika Wizara ya Mambo ya Nje mwaka 86. Wakati ule katika awamu hii ya Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo alipofanya mabadiliko akanipeleka kule. Nikawa nasimamia masuala ya diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo upande mmoja kulikuwa kuna mambo ya siasa na upande wa pili tukawa sisi na wenzangu wachukuliwa wachumi wote hapa Tanzania walikuwa wizarani, tukaletwa pale kusimamia masuala ya diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa ndo mahali ambapo ndipo ufunguzi, yani kukutana na masuala ya diplomasia. Kwa hiyo tuliendelea na sera hiyo mpaka tena baadaye ikabadilishwa. Lakini wakati ule ilikuwa inaitwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Kwa hiyo katika vyombo vyote vya kimataifa ambavyo vikishughulikia masuala ya uchumi, nilikuwa nashughulikia na timu yangu ambayo tulikuwa nimepewa naibu katibu mkuu pamoja na timu yote ya wakurugenzi na watendaji na maeconomist nilikuwa nao pale. Tujitahidi kufanya lile ambalo natakiwa tufanye na kushughulikia jinsi, kwa mfano tulikuwa na vyombo kama siku zile kwa PTA, sasa hivi inaitwa COMESA, tulikuwa na SADC, tulikuwa na AU, ni moja AU wakati ule, lakini ikishughulikia AU ikishughulikia masuala zaidi ya uchumi katika Afrika. Kwa hiyo ndio tukaingia katika masuala mazima ya diplomasia. Nadhani ndio iliyosababisha niingie sasa niteuliwe baadaye baada ya kipindi kuwa balozi wa mwanzo kufungua ile ofisi ya Afrika kule Marekani.
Na tupe mazingira, uliipataje nafasi hii ikiwa na nafasi kubwa kabisa nchi zote za Afrika wewe ukawa unaziwakilisha Marekani?
Nafasi za AU mara kwa mara huwa zinatoka na kiongozi au tuseme mwenyekiti wetu anapokuwa kuna nafasi anataka kama hizi za mabalozi. Hizi mabalozi au wawakilishi ni wawakilishi wa rais au wawakilishi wa mwenyekiti mwenyewe, kiongozi mkuu wa kamisheni.
Kwa hiyo wakati ule alipokuwa anataka kujaza nafasi, kwa sababu hii yetu ya Marekani ilikuwa ni mpya. Kabla hapo kwa hakuna ofisi.
Ndio.
Na katika miaka 80 OAU walitaka ifunguliwe bureau, yani bureau kama ofisi ya kuweza kushughulikia masuala ya Afrika kule Marekani.
Ndio.
Lakini ikachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo mwenyekiti wetu Mzee Konare na timu iliyoko pale wakasema hapana, tusifungue bureau, tujaribu kupata uwakilishi kabisa, representation kabisa. Kwa hiyo wakaamua kwamba wanataka wapate wanawake. Lakini tukachaguliwa Tanzania na nchi zingine zingine. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa waziri kipindi kile, kwa hiyo President Konare akasema nataka huyo alikuwa waziri, ashakuwa na experience nyuma na ashafanya kazi katika wizara hii ya mambo ya nje. Kwa hiyo mimi nilichukuliwa nikaletwa hapa Marekani na wenzangu wengine, mmoja alipelekwa Geneva, mwingine kwenda Belgium, Brussels. Kwa hiyo tulikuwa wanawake kama watatu tupata kipindi kile, tukawekwa katika hizi nafasi.
Na ukiwa kule ni majukumu yapi hasa ambayo ulikuwa unayatekeleza?
Kule nilipewa kama listi ya vitu kama 10 mpaka 15 hivi ambavyo ulitakiwa hivi ndio ukavisimamie. Lakini sio niseme background yake, kwa sababu kipindi cha miaka yote ya nyuma serikali ya Marekani na Marekani wa Marekani walikuwa hawajui nini cha Afrika kinafanywa, nini Afrika inafanywa, wanafanya na maendeleo yao, matarajio yao.
Ndio.
Kwa hiyo ilionekana kwamba Marekani hakutoki taarifa sahihi za Afrika, na vile vile hakutoki taarifa zilizokuwa nzuri. Kila siku taarifa mbaya, tunaona mambo ya njaa, mambo ya maradhi, mambo ya vita wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Ndio.
Na kwa wakati ule, wakati tuko katika mapambano ya kujikomboa, bahati mbaya serikali ya Marekani ilikuwa inapinga mapambano ya nchi za Kiafrika. Kwa hiyo utaona kama mapambano ya nchi za South Africa, Afrika Kusini huku Mozambiki, South Africa, Angola, bado walikuwa hawakubali wakiungana na wale wakoloni na wakitawala nchi zile. Ndio na kwingine hata huko nyuma. Hata ukiona katika baadhi ya matatizo yanatokea kwa mfano kama Kongo na kwingine, bado ulikuwa unaona mikono ya serikali ya Marekani.
Ndio.
Huo ndio ukweli. Walikuwa wakifanya mambo mengi dhidi ya viongozi wa Afrika, dhidi ya maendeleo ya Afrika, dhidi ya ule upeo wa kufikiri katika maendeleo ya Afrika. Hata katika kusema nataka Afrika tuungane, tuwe taifa moja, kwa mfano ile tutaka kuwa na Afrika moja. Pia kulikuwa kunaona kwa mbali baadhi ya wenzetu wa nchi zilizoendelea wakipiga piga wale washauri mpaka ikawa hili jambo halikuwezekana. Kwa hiyo ndio maana wale viongozi katika miaka 80, 86 au 88 ndio wakataka hapana, tufungue ofisi tuweze kule tuwaeleze. Kwa hiyo moja ya kazi nilikuwa nimepewa kutoa taarifa ya mambo yaliyofanyika Afrika ili wa Marekani, serikali na Wamarekani wafahamu. Lakini pia katika masuala ya uchumi itakiwa pia tuwaeleze Afrika ni mpya. Waafrika vijana, ni generation yao ni wa vijana, na serikali za Afrika zinajitahidi, nataka zipewe support. Na kuna mambo mengi ambayo yanatusumbua kama Afrika. Bado uchumi wetu uko duni. Baada ya kufuata uhuru vitu vingi vikakolapse, kwa tuanza kujenga uchumi. Kwa hiyo masuala kama hayo itakiwa Marekani waelewe bila wao kutuzuia.
Ndio.
Vile vile kulikuwa na chombo kama cha IMF na World Bank. Chombo hichi kipo pale na Afrika ni sehemu ya World Bank tumo, lakini na IMF, lakini bado kilikuwa kama Umoja wa Afrika tulikuwa hatuna mahusiano nao ya karibu. Nchi zetu zote hizi zinakopa, zinakwenda pata msaada na nini, wanafanyiwa kupitia uchumi zao na kuona kama yale.
Mm.
Ilikuwa Afrika kama AU ilikuwa lazima tuwasaidie na hizi nchi tuwe nazo, tuwape ushauri, tuwe nao karibu, tuone kinachofanyika, kwa sababu ni bara hili ambalo lina mwelekeo wa kuleta maendeleo.
Ndio. Ndio.
Lakini jengine ambalo muhimu nilisema ni kwamba katika mkakati wa Afrika, mkakati wetu mkubwa ulikuwa ifike mwisho tuwe na uchumi mmoja, tuwe na taifa continent ile bara moja, umeona, ili tuwe na nguvu zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sehemu ambayo inaongoza mazungumzo haya na kuweza kuyapaparisha na kuweza kuyazuia siwe Ni Marekani, kwa sababu kule chombo kama cha IMF na World Bank kipo na wote ambao wanapendekeza, kwa sababu kwa mfano kuna G20 wakati mwingine, lakini G20 ni Marekani na wengine, G8 ni Marekani plus. Kwa hiyo ilionekana lazima pale Marekani tuende, ili kwa sababu sera zetu za uchumi tuweze kuzieleza vizuri, lakini lingine pia ni masuala ya diaspora. Unajua diaspora wa zamani na wengi waliokwenda kwa madhila makubwa ni Marekani.
Ndio.
Marekani kituo kikubwa, acha Uingereza na Marekani kituo kikubwa cha watu wetu waliokuwa Afrika na waliokwenda Brazil, nani, South ya nani, ya nani. Kwa hiyo kazi ndio waliopewa ni kuangalia swala la diaspora kuanzia Marekani mpaka Marekani ya Kusini. Kazi yetu tumeifanya vizuri, lakini pia kufanya kazi na serikali yenyewe. Bahati nzuri serikali ya Marekani kupitia Congress walitoa azimio, na sisi kulikuwa na vyombo viwili tu viliopata kwa azimio.
Ndio.
Tulipata sisi, walipata na Vatican. Vatican sema ya Roma, nani, serikali ya Roma, ya Vatican ile.
Ndio.
Kwa hiyo walipotoa azimio kwamba Afrika hii jumuiya ya Afrika isiwe bureau, wapewe accreditation kama ubalozi. Ingawa ni chombo cha nani, cha taasisi, lakini kipewe accreditation kama ubalozi. Kwa hiyo sisi tukapewa ubalozi, na wao AU marais wetu akasema hapana, na wao vile vile tuwape accreditation ndani ya ofisi ya katika center hii headquarter ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kulikuwa na mabalozi wawili.
Ndio.
Nilikuwa mimi kule nahudumia Afrika na nchi za Kiafrika zote, na wao wa Marekani walikuwa na ofisi yao na ni pale hapa Ethiopia ili kuwahudumia, Kueleza na wao vile vile zile fikra na nini na kuwa wanafanya kazi pamoja na nchi hii, kwa sababu balozi za Kiafrika ziko pale na Umoja wa Afrika.
Ndio. Addis.
Kwa hiyo ilikuwa mambo ni mengi, kama nakwambia 15, lakini yalikuwa ni mengi sana tumefanya kwa kweli tumejitahidi.
Umesema awali Marekani ilikuwa inashutumiwa kwa kuhujumu baadhi ya viongozi wa Kiafrika na hili pia watu wamekuwa wakilizungumza kwamba kuna mazingira kunakuwa na mkono wa Marekani. Kwa uzoefu wako na kazi ambayo umeifanya, umebaini sababu ni nini hasa na uliweza kubadilisha chochote?
Unajua tatizo ni kwamba sera za nchi ndio zinazoguide, zinazoongoza utekelezaji wa siasa, wa mambo yao na siasa zao. Na kama unavyojua siasa za Marekani ni super power katika dunia, kwa wao ni super power. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mambo kutegemea na wao. Wanasema wao hawana marafiki wa kudumu wala hawana adui wa kudumu. Hiyo ni moja katika principles zao wenye za serikali ile. Sasa na sisi kama Afrika tulikuwa na sisi tuna mwelekeo wetu. Kwa mfano kama nilivyokuambia mapambano Tanzania ilikuwa inaunga mkono sana nani hii uhuru na nchi kujiamulia mambo yao wenyewe. Kama nchi inataka kwenda kulia iache iende kulia, kwa sababu wananchi wakishakubaliana kupitia Congress zao waache waende. Kwa hiyo sasa yale, kwa hiyo Afrika wanakuwa na mambo yao, hoja zao.
Ndio.
Hizi nchi nazo nao kwa mfano kama Marekani na nchi zingine wanakuwa na mkakati wao na mwelekeo wao. Hapo zikawa zinapingana kwa sababu kuchukua hiyo ya kugombania huru, masuala ya biashara. Kama sasa hivi masuala ya biashara angalau kidogo, lakini bado Afrika tunalalamika masuala ya biashara, sisi ndio tunalima, tunaproduce vitu, lakini tukiuza wanatengeneza wengine, hatupati faida kubwa. Umeona? Kwa hiyo na hayo mengi mengi. Kwa hiyo ukifuatilia unaona kwamba kulikuwa kuna si tetesi, kuna baadhi mengine ulikuwa unayaona yanavyokwenda.
Ndio.
Na mnakaa kuna vikao, unaona zile positions zilizochukua wenzetu na positions zilizochukua Afrika. Hili jambo nataka watu wa Afrika tuende mbele, lakini bado unakuta haliendi au unaliblock. Kule kuna Security Council Umoja wa Mataifa. Wanakaa kule wajumbe. Wale wajumbe wakikaa wakisema veto, wajumbe nchi tano, wakipiga veto basi hadithi imekwisha. Kwa hiyo na kiongozi na Marekani akipiga veto yake habanduki katika msimamo wake, basi mnakuwa na nini. Kwa hiyo hiyo ndio maana ikawa ikatupa sisi kuona kwamba hapana ile ofisi ile ndani hii. Lakini ninaweza nikatoa mfano ambalo hili lilikuwa walipokuwa wanataka kufungua ni kamandi ya jeshi la Afrika.
Ndio.
Sababu na kamandi zao ziko Ulaya. Sasa hii Afrika ile tazame vizuri mambo ya hayo, ilibidi wafungue hapa katika nchi za Kiafrika. Na sisi tuko kule kipindi kile tulipewa maelekezo na wenyewe Marekani kutupa training na nini, lakini nchi za Kiafrika walilikataa hilo. Wakasema hapana, Hatuwezi kuruhusu katika nchi zetu za Kiafrika chombo kama hichi kiwe katika nani nchi hizi za Kiafrika. Kwa hiyo wako wawili watatu walisema sisi hatuna tatizo. Kwa hiyo haikufanikiwa, ikabakia kule kule, iko Ujerumani nafikiri sasa hivi kama ndio yenyewe wanafanya huko. Kwa hiyo kuna example mbili tatu ambazo Afrika huku Umoja wa Afrika sema hili haliwezekani, kalifanyeni kazi kwa pamoja, tunalifanyia kazi pamoja na nchi zetu, kwa sababu sisi tunapokea maelekezo kama hao wenzetu wa mabalozi wa kawaida nchi zao wanapokea maelekezo ya nchi zao.
Ndio.
Mimi kazi yangu ilikuwa sisi tunakutana kila mwezi kama Afrika, na tulikubali kwamba tumwelekeo kwamba lazima nchi za Kiafrika ziwe na kauli moja.
Ndio.
Tujitahidi zile tofauti zetu tuzimalizie huku huku ngazi ya umoja huku wa Ethiopia na kule sisi tuna kauli moja. Kwa kuna mambo mengi ambayo mazuri yapatikana kutokana na kauli moja ambayo imetoka nchi zetu ikaenda Ethiopia nani, alafu tunaambua sasa mabalozi, huu ndio msimamo.
Yeah.
Tumeenda vipi?
Sawa sawa. Kwa sasa hivi Umoja wa Afrika AU ya sasa, unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kikaifanya sasa ikawa na nguvu thabiti ya kukabiliana na changamoto za Afrika?
Kila siku mazungumzo haya yanazungumzwa katika vikao vyetu vya marais, na niseme tu kwamba hatua kwa hatua tunafikia huko, kwa sababu kwa mfano katika suala zima la ulinzi na usalama, sasa hivi utaratibu mzuri tu, huo mfumo huko mzuri kabisa, sisi tumefikia huko, tulikuwa kwa nyuma bado, kwa sababu kuna kipindi tukizungumzia matatizo ya hata Obama akaitisha mkutano masuala ya ugaidi, trafficking ya watoto na kusambaa silaha katika nchi mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa huo mfumo yamepungua mambo hayo kwa kiasi. Mfumo upo na mfumo wa kuleta maelewano, maridhiano na nini yupo.
Ndio. Na walioanzisha Umoja wa Afrika, ndoto yao bila shaka ni kuwa na Afrika moja iliyoungana. Unadhani ndoto hii ni rahisi kutimia?
Sasa hiyo ndoto bado inakwenda inafanyiwa kazi. Wakati ule kulikuwa na makundi mawili. Kuna makundi wataka tufanye sasa hivi wako wanazungumza huko Ethiopia, lakini kuna wengine wakapinga, wakasema hapana, twendeni hatua kwa hatua, kwa sababu sio uchumi wetu bado hujakaa sawa, tuna ukabila, tuna hivi tuna hivi, twendeni hatua kwa hatua.
Ndio.
Sasa waliposema, kwa hiyo hao hatua kwa hatua ndio wakashinda, ingawa sisi tunataka twende pale pale na wenzetu. Kwa hiyo ile hatua kwa hatua, matokeo yake kwamba tukajenga sasa vyombo vingine kwa kanda. Kwa mfano sisi kwa East Africa, kuna SADC wao, na alafu kuna kile cha Central Africa, kuna ECOWAS, kuna za Magharibi. Umeona? Kwa hiyo hivi vyombo vimejaa sasa vyombo vingi vingi vingi.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi kwanza vyombo vyote viwe consolidated ili viwe pamoja. Kwa sasa kuna vyombo vya kanda zote. Sasa tukasema basi hivi karibuni, kama mazungumzo kama miaka 10 nyuma huko, kwamba sasa hivi vyombo viwe imara, ili basi vishakuwa vimara hivi ndio vitaunganisha Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kuna vyombo sasa hivi imara kama Afrika Mashariki katika ukanda unaokwenda vizuri kiuchumi, kisiasa na maendeleo yanaonekana wazi wazi ni Afrika Mashariki.
Imara. Kwa upande wa kama mfano na kwa upande wa Tanzania sasa, tukiwa tunamalizia, unaonaje mwelekeo wetu kwenye mambo ya kimataifa?
Kama mfano niseme kwamba mwelekeo wa Tanzania ni mzuri sana, hasa sasa hivi katika utawala chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu.
Chini ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Mwelekeo wa Tanzania ni mzuri sana katika upande wa diplomasia. Mambo nchi imefunguka na mambo mengi, na mahusiano sisi na nchi zingine imekuwa makubwa na mazuri zaidi, kwa sababu unapokuwa nchi huwezi kuwa kama kisiwa, lazima ushirikiane na majirani yako na waliokuwa nje na nchi nyingine, lazima ushirikiane nazo, kwa sababu diplomasia haikuanza leo.
Ndio.
Hata zama hizo za historia zilikuwa ikifanyika hivyo. Hata mambo mengi sitaki kuchukua muda wako, lakini kwa sasa hivi tumefunguka na bado hii sera ya mambo ya nje sasa tunafuatilia na tuna jumuiya yetu ya wastaafu mabalozi.
Ndio.
Sera ya mambo ya nje sasa hivi inafanyiwa kazi na itakuwa nzuri zaidi. Juzi waziri alituambia ni nzuri, imejibu hoja nyingi, na hoja ambayo sisi tunaona itazidi kutupaisha ni hoja ya kujenga diplomasia ya uchumi, kwa sababu usisikie uchumi ndio Mwangaza na mwongozo unaojenga nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo diplomasia ya uchumi ni maana yake sisi na majirani zetu na nchi za nje tutadumisha diplomasia kwa ajili ya kujenga uchumi wetu.
Ndio. Ehe.
Na mimi nimeshaanza kuona dalili, kwa sababu hivi karibuni kwa kisikia jinsi Wizara ya Kilimo ilivyofungua maeneo ya kuuza mahindi ya vitu vyetu.
Ndio.
Sudani kuna godown kubwa, nasikia Burundi huko, Kongo watajenga tena kwingine kwingine. Hiyo ni hatua tulifanya kipindi kile, lakini hatukupiga hatua kubwa katika miaka 3. Lakini sasa hivi nina imani kabisa kwamba sera yetu hii yani kama inaongezewa zaidi nguvu nao ili kutupeleka mbele zaidi.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Nakushukuru sana balozi, asante sana kwa kuja. Lakini kabla tujamaliza, watu hawatanielewa kama sitakuuliza kuhusiana na maisha yako nje ya diplomasia na nje ya siasa. Lakini pia kama unaweza ukatugusia, kwa sababu mwaka 2015 uliingia kwenye kundi la wanasiasa watatu vinara ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambao huenda mmoja wenu na mmoja wenu ndo akapata nafasi ya kugombea, Dr. John Pombe Magufuli. Wanawake mkiwa wawili, mwanaume akiwa mmoja. Sasa ndoto ya kumpata rais mwanamke imetimia. Lakini kwa upande wako nini sasa ambacho unatazamia kufanya mbele, labda pengine tukutarajie katika mazingira hayo tena wakati mwingine?
Hapana, niseme hivi, mimi sikuanza huo 2015. Maana watu wengi walidhani mimi 2015 nimekuja kufanya masahara na kujionyesha. Ni hapana. Mimi nilianza 2000. Na 2000 ilikuwa nafasi ya rais wa Zanzibar.
Ndio.
Na nilianza na mimi nikaingia tano bora, nifika mpaka Dodoma halmashauri kuu. Sasa baada pale nikajihisi naweza mimi hizi shughuli, kwa sababu wengi ambao wenzangu tunagombea wanaume, nimeanza nao siasa, wengi wao tumeingia pamoja, tumeingia bunge siku moja, tumefanya hivi pamoja, mawaziri pamoja. Kwa hiyo hii ilikuwa ni haki ya msingi ya mtu yote ambaye anajiona yeye anaweza kwenda.
Ndio.
Kwa nilianza 2000 nikaja 2015, na nashukuru kwamba 2015 nilifikia pale. Nimefurahi, nashukuru kwa Mungu.
Ndio.
Na ingawa ilikuwa si kazi rahisi, misukosuko mingi imetukuta na maneno mengi, lakini hiyo imefungua njia sasa kwa mwenzetu, kwa sababu aliwekwa kama makamu wa rais mwenzetu, akafanya vizuri kama makamu wa rais.
Ndio.
Na bahati mbaya lakini nzuri, nchi imetulia sasa hivi, akawekwa mwenzetu akawa rais wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wote wameona. Kipindi kile wasema hataki rais mwanamke, hawezi kuongoza mwanamke nchi hii. Lakini mwanamke alikuwa makamu wa rais na sasa hivi ni rais, anafanya vizuri sana, na sisi tunamuunga mkono.
Ni rais.
Kwa hiyo matumaini yangu na wenzangu, sisi tunampa nguvu yetu yote rais wetu ili amalize kazi yake aliyopewa na Mungu na alipewa na taifa hili. Kwa hiyo sisi tuko nyuma yake. Mimi nadhani kwa kipindi hichi siasa katika level zote hizo za juu mimi hapana siingii.
Naam.
Lakini kama kazi mshauri au na mwenyewe viongozi ananipa kazi maalum nafanya.
Ndio.
Lakini level ile madam kwa sisi nia yetu kwa mwanamke katika taifa hili miaka 60 aweko mwanamke kiongozi wa juu kabisa.
Ndio.
Na tulilalamika tukasema kwa nini mwanamke wanaovaa makoti tu kila siku, tunataka na anavaa shungi, anavaa nguo matenge ile kilemba, afike kule, kwa sababu na tumeliona na nashukuru na sisi tunamuunga mkono.
Kabisa. Na hilo tumeliona.
Mimi binafsi niseme namuunga mkono, sasa nina imani kabisa kwa sababu unamuelewa, nimetoka naye mbali toka Unguja na Zanzibar, namuelewa uwezo wake na naelewa nia yake, na naelewa mwanamke anapokuwa kiongozi anakuwa mcha Mungu, anakuwa karibu na upeo wa baraka za Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumpe support ile, na mimi nitakuwa niko naye moja kwa moja.
Naam.
Asante.
Nakushukuru sana, asante sana. Asante sana kwa kuja hapa, lakini pia karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, umefanya kazi kubwa wewe.
Baada ya kukupata ilikuwa sio mchezo.
Nakupa pongezi, nakimbia hizi kamera.
Asante sana. Ni Balozi Amina Salum Ali tukiwa tunazungumza naye hapa.
Asante, good luck.
Bila shaka tumepata mengi kutoka kwake, mwanadiplomasia huyu mkongwe. Tunamaliza hivi. Mimi naitwa Goodluck Paul, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Sisi tukutane tena juma lijalo.